Wachimbaji wadogo katika machimbo ya Nyanga wilayani Bukoba wamelalamikia sheria namba 14 ya madini ya mwaka 2010 kuwa inawanyima fursa katika shughuli za uchimbaji na usafirishaji wa madini, ujenzi na hivyo kusababisha gharama kubwa za ujenzi kwa watu wa kada ya kati na chini. Licha ya kulaumu baadhi ya vipengele vilivyomo katika sheria hiyo, wamesema inawakandamiza na hivyo kusababisha mgongano baina yao na watumishi wa idara ya madini mkoani humo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Mariam Emil.
Pamoja na wachimbaji hawa kuonekana wakiwa na hali ya moyo wa kazi wanayoifanya, masuala kadhaa yanawakwaza ikiwemo sheria namba 14 ya mwaka 2010. Sheria hiyo inawataka wachimbaji wadogo kuwa na leseni za madini, lakini pia kulipa ushuru kwa kila safari moja ya kupeleka madini ujenzi kwa mteja, ambayo ni pamoja na mchanga, kokoto pamoja na mawe.
Yaani unauza tripu shilingi 20,000, unakatwa madini shilingi 5,000, unabaki na 15. Sasa kama sisi unaweza kukutunza nini na familia yako na shule unasoma watoto?
Tulikuwa tuna leseni yetu tuna renew tu kwa 100,000 kwa mwaka. Sasa kwa sasa hivi kila tilipu tunakata risiti shilingi 5,000 inapunguzwa pale kwenye kokoto. Alafu tena bado tunaendelea tena kwa mwaka kulipa ile ile laki.
Leseni ya kusafirisha tunayo, wanayoitoza kwa mwaka shilingi 250,000 kila gari moja. Sasa halafu baadaye nakwambia unavyosafirisha ukipakia uvilipie.
Si wachimbaji wadogo pekee walioathirika na sheria hiyo, lakini pia wakandarasi ambao husafirisha madini ujenzi hayo kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Kwa maana nyingine, kama unafanya kazi Ngara, Karagwe, popote tu, ukikutana nao kule watakwambia hivyo kwamba bwana, hii vifaa unavitoa wapi? Nimenunua huko kwenye wapiga kokoto au mawe. Wanakwambia risiti iko wapi? Sina, kwa sababu wale watu bwana hawana uwezo huo na hawana nani, hawana hivyo vitabu vyenu vya kukusanyia ushuru. Mzigo unaubeba wewe, fine.
Kaimu afisa madini wa mkoa wa Kagera anasema idara yake inafuata na kuhakikisha sheria hiyo inatekelezwa na kufafanua vipengele kadhaa vinavyohusiana na madai ya wachimbaji hao.
Yule mmiliki, yule aliyemuuzia ambaye ndiye mmiliki wa leseni atampa vocha mbili. Vocha moja inatakiwa awe nayo ampelekee yule aliyenunua, afu vocha moja atakuwa nayo kwa ajili ya ukaguzi.
Na kisha kuelezea madai ya ushuru unaoelezwa kuwa ni mkubwa miongoni mwa wachimbaji wadogo.
Sheria hii namba 14 kifungu cha 87 inamtaka alipe mrabaha. Mrabaha unatozwa kulingana na aina ya madini.
Baadhi ya wachimbaji pamoja na wakandarasi hao wamesema sheria hiyo inatakiwa kuangaliwa upya ili kupunguza gharama za uendeshaji pamoja na kupunguzia mzigo wananchi katika shughuli za ujenzi. Mariam Emily, Star TV, Bukoba.